Mtazamaji wa Simamia TV, hii ni Simamia Profile la hivi leo uko nami Aunty Julie, endelea kuwa nasi lakini leo mfahamu zaidi George Boniface Simbachawene. George Simbachawene amezaliwa tarehe 5 mwezi Julai mwaka 1968 katika wilaya ya Mpwapwa iliyopo mkoani Dodoma. Ni mwanasiasa kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Elimu yake, alianza elimu ya msingi mwaka 1978 katika shule ya Pwaga iliyoko wilayani Mpwapwa. Alisoma shule hiyo hadi mwaka 1982 ambapo alihama shule hiyo na shule iliyofuata alisomea shule ya msingi Mahomanyika iliyoko mkoani Dodoma ambako alihitimu darasa la saba mwaka 82. Mwaka 1982. Elimu ya sekondari alipata kuanzia mwaka 1985 hadi 1988 katika shule ya sekondari ya ufundi ya Mazengo pia mkoani Dodoma. Mwaka 1989 alisoma hadi 1993 alikwenda jijini Arusha kusoma chuo cha ufundi kilichoko Arusha maarufu kama TFC. Mwaka 2001 hadi 2005 alijiunga na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania AUT ambacho alitunukiwa shahada yake ya kwanza ya sheria yani LLB. Siasa na kazi. Simbachawene mwaka 2007 alishiriki mafunzo ya kazi na taratibu za uendeshaji wa kamati za kibunge kwenye bunge la Westminster na kutumikiwa cheti cha mwaka 2010 ambacho alitunukiwa cheti hicho na kuongezwa kingine baada ya kuhitimu mafunzo juu ya bunge hilo. Uzoefu wa kazi wa Simbachawene unaweza kukuweka kwenye makundi manne. Kwanza ni mzoefu wa kazi za kitaalamu, pili unamuweka katika uzoefu wa kazi za kibunge, tatu ni mzoefu wa kazi ya waziri, lakini mwisho ni mzoefu katika utendaji ndani ya CCM. Baada ya kuhitimu na kubobea katika masuala ya ufundi, ilimchukua miaka 2 tu kabla hajaajiriwa kampuni ya mabasi ya Urafiki tawi la Dodoma mwaka 95. Alikuwa kondakta, meneja wa kitengo cha ufundi na afisa usafiri. Mwaka huu 1997 hadi 1998 aliajiriwa na kituo cha mafunzo ya ufundi ya Future World akiwa mwalimu kati ya kipindi hicho hadi mwaka 2000. Alifanya kazi kama mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kiislamu la Muzdafa lililoshughulisha na masuala ya misaada. Mwaka 2005 Simbachawene akiwa na miaka 37 aliachana na ukonda akaamua rasmi kuitafuta ofisi kubwa ambayo watu wengi walikuwa nayo wakidhani kama angeliweza kufikia. Alijitosa sana kwenye kinyang'anyiro cha ubunge ya tiketi ya CCM akamwangusha aliyekuwa mbunge wa Kibakwe na hivyo kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi wa mwaka huo. Mshindani wake mkubwa alikuwa ni Benson Kigaila Chadema na Gabriel Elias Masijala wa NCCR Mageuzi, lakini matokeo ya mwisho Simbachawene aliondoka kwa ushindi wa asilimia 86 akimshinda Benson na mwenzake wa NCCR. Baada ya ubunge wa miaka 5 Simbachawene alitupa tena karata yake mwaka 2010 na akaibuka kidedea kwenye kura za maoni, lakini pia akiwashinda wapinzani wake. Kwa mara ya pili alikumbana na Kigaila wa Chadema, lakini akamshinda tena kwa kupata kura kwa ushindi wa asilimia 77, mwenzake akiwa na asilimia 19.21 ambaye ni Kigaila. Mwaka 2015 Simbachawene alitupa ndoano yake jimboni Kibakwe kwa mara ya tatu na akashindwa kwenye kura za maoni na kupata asilimia kubwa kuliko washindani wake. Baada ya kushinda ubunge mwaka 2010, Simbachawene aliteuliwa na Rais Kikwete kuwa naibu waziri wa nishati madini kuanzia Mei 2012 hadi Januari 2014 alipohamishiwa Wizara za Nyumba na Makazi akiendelea na unaibu wake. Januari 2015 alipandishwa na kuwa waziri wa nishati madini. Alichukua nafasi ya Profesa Sospeter Muhongo aliyejiuzulu kutokana na sakata la escrow, lakini hayati Magufuli alipotangaza baraza lake mwaka 2015, Simbachawene alipangwa TAMISEMI akiwa waziri. Ndani ya CCM alianza kama mwanachama na kiongozi wa matawi ikiwemo chuo cha ufundi cha Arusha ambacho mwaka 1990 hadi alipomaliza kusomea katika chuo kile na chenyewe kilikuwa kikiongozwa naye. Pia alikuwa mjumbe wa kamati za siasa ya wilaya kati ya mwaka 2002 mpaka 2005. Januari 23, 2020 chini ya uongozi wa hayati Magufuli aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani akichukua nafasi ya Kangi Lugola. Uchaguzi wa mwaka 2020 alipita kwa kishindo maradufu hadi sasa akiendelea kuhudumu na kuongoza wananchi wake.
Wa Kibakwe. Katika kutangaza baraza jipya la mawaziri, hayati Magufuli alimwacha waziri huyu katika nafasi yake ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Hii inaonyesha kuwa utendaji wake wa kazi ni wa kuvutia na wa haki. Sifa nyingine kubwa ya Simbachawene ni subira. Watendaji ambao wamefanya naye kazi Wizara ya Nishati na Madini, TAMISEMI na Wizara ya Mambo ya Ndani wanamsifu kuwa ni mtu mwenye kuuliza kila jambo analotaka kuamua, lakini pia anawasikiliza sana watendaji na wataalamu. Haiba hii huenda ndiyo imemsababishia hadi leo hii Simbachawene ameendelea na kuwa na namba ya uhakika kwenye mabaraza ya mawaziri hata katika serikali zinazokuja kwa gia ya kasi. Wakati alipoachiwa Wizara ya Nishati na Madini kutokana na waziri wake kujiuzuru, wengi walidhani angeweza kupoteza gia hiyo ya kufanya maamuzi lukuki na hata kutenda makosa mengi. Badala yake aliongoza kwa utulivu, subira kubwa hadi kumaliza kipindi chake. Akiwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani, anapambana vikali na matukio ya uhalifu pamoja na ugaidi kwa kushirikiana na jeshi la polisi nchini Tanzania. Hayo ni yale ambayo huyafahamu kuhusiana na waziri huyu Simbachawene, George Simbachawene, ambaye amehudumu kwa serikali ya Tanzania kwa muda mrefu. Lakini hii ni Simamia TV na nikukumbushe kwamba hiki ni kipindi cha Simamia Profile kinachokuletea uwezo wa kuweza kuwafahamu walio wengi, viongozi na wengine wengi zaidi na zaidi. Endelea kujifunza na Simamia TV.